Mlinganyo za tusema za kuongeza na kutoa. Expressions of addition and subtraction. Yeah. Tuseme A ni 2, B ni 3. Tuko na 9 ongeza A. Hii inakaa kama A. Ama tuseme 8. Hapa tuseme 8. 8 ongeza A. Alafu 3 toa B. Alafu A ongeza 4. B toa 1. B toa 2. Alafu ongeza 2, ongeza 7. Hii ni 7. Alafu ni 4 toa A, A ongeza A. Hapa hii inamaanisha nini? Tuseme hii ni A. Inamaanisha tunatoa hii, tunaandika 2. Kwa hivyo inakuwa 8 ongeza 2 itakuwa ni 10. Hapa tunatoa hii, tunaandika 3. Inakuwa 3 toa 3 0. Hapa tunatoa hii inakuwa ni 2 ongeza 4 6. Kwa hivyo A ongeza 4 itakuwa 6. Hii B ongeza 1 3 toa 1 ni 2. B toa 2 3 toa 2 ni 1. 1 ongeza 7 ni 8. 4 toa A ni 4 toa 2 ni 2. A ongeza E, hii ni 14. A 14 ongeza 2 ni 16. Tumeambiwa andika mlinganyo ya 8 toa H 1 zaidi ya G 6 chini ya ma jumla ya 7 na E. A 8 toa E ni E. 8 toa E. Tumeambiwa moja zaidi ya E. Kwa hivyo hii zaidi na moja ni E. 6 chini ya, kwa sababu ni kama kusema toa 6 chini ya tumeambiwa jumla ya 7 na jumla ya ni kwa Kiingereza hii inaweza kuwa 8 minus h, 8 remove h, g plus 1 or 1 plus g, 6, 6 less than m, total of 7 and y. Malkia ni jina la mtu. Malkia alinunua mkate ya shilingi na maziwa. Andika linganyo ya inayoonyesha pesa alizotumia. Inayoonyesha pesa ambayo alitumia. Ambazo alitumia. Tumeambiwa mkate ni shilingi hii. Maziwa ni shilingi gani? Hatujaambiwa, hatujapatiwa, lakini tunaweza andika kitu, tuseme hii ziwa. Kwa hivyo z. Kwa hivyo itakuwa ni shilingi, itasema ni shilingi 51 ongeza hii. Kwa sababu hawajatupa bei ya maziwa.
Rafiki alikuwa na machungwa. Rafiki alikuwa na machungwa. Akauza zingine. Andika mlinganyo inayoonyesha zilizobaki. Zile zilibakia. Rafiki alikuwa na machungwa. Akauza zingine. Akauza, uza, tutasema u. Akauza hizi. Aliuza hizi. Na kwa hivyo ni hii. Hii uza, hii ni hii. Hiyo ndio jibu. Tutasema ni machungwa. Bahati ako na shilingi 6. Bahati ako na shilingi 6. Pishi ako na pesa zaidi ya Bahati. Andika mlinganyo. Mlinganyo. Mlinganyo kwa Kiingereza inajulikana kama expression. Expression. Mlinganyo, andika mlinganyo. Tumwambie tu andika mlinganyo. Kwa hivyo Bahati na Pishi, kuna Pishi. Bahati ako na shilingi 6. Pishi ako na zaidi ya Bahati. Kwa hivyo ni 6 ongeza m. Jibu ni shilingi 6 zaidi ya m. Hiyo ndio jibu. Au unaweza andika ikiwa hivi pekee. Umbali kati ya vijiji. Tunaambia umbali kati ya, tunaweza sema kaya au vijiji vya kaya za vijiji vya Mbingu na Salama ni kilomita. Kijiji kingine kati ya hizi kinaitwa Endelea. Kwa hivyo kuna Mbingu, kuna Endelea, kuna Salama. Tunaambiwa umbali kati ya hizi mbili hizi zote hapa hadi hapa ni kilomita hiyo. Tunaambiwa hii kijiji iko kilomita hapa kutoka hapa iko kilomita. Endelea iko kilomita x kutoka Mbingu, kutoka hii kijiji ya Mbingu. Kwa hivyo kilomita x. Umbali kati ya Salama na Endelea ni, basi tunaulizwa umbali kati ya Salama na Endelea. Aya, hii yote ni kilomita 37 kutoka hapa hadi hapa. Hapa kutoka hapa hadi hapa ni kilomita x. Kwa hivyo kutoka hapa hadi hapa, swali ni kutoka hapa hadi hapa ni kilomita ngapi? Ile kitu ambayo utaandika ni hii ndo kubwa, kwa hivyo utaandika hii toa hii. Useme ni kilomita hii. Na hiyo ndo jibu, ni rahisi hivyo. Asanteni, leseni imeisha hapo.